Wakati uwe Mtanzania, habari za wakati uwe mtazamaji wa Shujaa Media. Basi sisi kama ilivyo kawaida yetu kuletea taarifa zote za kimichezo pamoja na kiburudani, na ni kama mara ya kwanza, basi mimi nikukumbusha tu ya kuwa usiache kusubscribe hapa, kwa sababu na taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja na za kiburudani zitakuja hivi punde. Bani ni kinaendelea kati ya winga wa klabu ya Simba Rastaman Kibu Denis Prosper pamoja na klabu ya Simba. Basi naomba itege sikio lako kwa makini hivi sasa ili uweze kujua nini kinaendelea kati ya Rastaman huyo Kibu Denis Prosper pamoja na klabu hiyo ya Simba. E bana, baada ya sakata kati ya Kibu Denis Prosper pamoja na klabu ya Simba kuendelea, leo winga huyo wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper ameweza kuwashangaza wengi sana, yote baada ya kurudisha fedha ambayo aliyopewa na klabu ya Simba kama signing fee, nikimaanisha kuwa hela ya usajili, lakini pia mshahara wa mwezi mmoja. Sasa baada ya winga huyo wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper kufanya kitu kama hicho, na afisa habari wa klabu Young Africans Ali Shabani Kamwe kupitia ukurasa wake Instagram aweza kuandika baadhi ya maneno ambayo yaliwapa ukanganyifu watu wengi sana na kujua kuwa labda winga huyo Kibu Denis Prosper ana lengo la kutua katika upande wa Jangwani. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho aweza kukiandika afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Agosti 4 pale Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, tutamtambulisha rasmi rasta wetu tuliyemsajili msimu huu kutokea Ulaya. Hivyo ndivyo ambavyo aweza kuandika afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, na yote baada ya sakata la Kibu Denis pamoja na klabu ya Simba kuendelea, ndivyo ambavyo afisa habari wa klabu ya Yanga aliweza kuandika kama hivyo. Basi kama kutakuwa chochote kinachoendelea kati ya winga huyo Kibu Denis Prosper pamoja na klabu ya Young Africans, basi mimi niendelee kukumbusha tu ya kwenda kujuza hapa ndani ya Shujaa Media, lakini pia kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, basi wewe usiache kutufuatilia hapa.